Neno, neno, neno. Simama neno, neno, neno. Simama neno, neno, neno. Simama neno, neno, neno. Simama ulimwengu yatapita. Simama neno, neno, neno. Simama. Asante. Makofi mazuri. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Uzima upo! Uzima upo! Yesu ni Bwana! Yesu ni Bwana! Lazima ikajulikane kwamba kuna Yesu! Kuna Yesu! Kuna Yesu! Kuna Yesu! Haleluya! Amen. Haleluya. Namshukuru Mungu hakika kwa hiki kibali ya kusimama mbele zenu kwa masaa na majira kama haya, ili nikatumike mbele zenu kadri ya Mungu alivyokusudia. Amen. Haleluya. Nenda katika neno la Bwana katika kitabu cha Zekaria, kitabu cha Zekaria, kitabu cha Zekaria 2, tunasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Tumwamini Mungu na tumshirikishe ni kwa ajili ya hili neno. Haleluya. Ni asante uketie mahali pa juu. Ni asante uketie mahali pa kutamalaki. Mahali Masia Baba unaitwa Mungu na unaitika mfalme. Utukufu, sifa na mamlaka ni zako Jehova. Tunakushukuru kwa hii masaa na hii majira mfalme Bwana. Uliyatenda wewe mwenyewe mfalme Bwana na ukayatenda kwa masaa haya mfalme Bwana. Ili jina lako likapate imidiwa kwa wale Masia Baba wamepanda milimani kwako ili kutafutana na uso wako Masia mwana Mungu. Ukasema tukakutafute kwa bidii Bwana wa Sabato. Tazama nafsi hizi Masia Baba zimefika mbele zako mfalme Bwana, zikikutafuta wewe pekee Masia mwana Mungu. Ninakuomba katika haya madhabahu kwamba katika jina lako takatifu Masihi ukapate kupatikana mfalme Bwana. Kwa huyo mama Jehova patikana, kwa huyo mzee Masia patikana, kwa huyo kijana Jehova onekana, na hakika jina lako peke yake likapate kutukuka mfalme Bwana. Tazama chombo chako mfalme Bwana, ninaomba Masia mwana wa Mungu ukazidi kunitumia sasa na mapenzi yako. Asante kwa neema ya utumishi mfalme Bwana. Baba katende sasa na vile ulivyoandika kule mbinguni, na utukufu na sifa zikakuregelee. Ni katika jina safi na kuu la mwana wa Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru. Amen.
Asante.
Amen.
Amen. Kitabu ni cha Zekaria 2 kuanzia 1 inasema, kisha nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake.
Amen.
Ndipo nikasema, unakwenda wapi?
Amen.
Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo.
Amen.
Na tazama, yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye.
Amen. Amen.
Naye akamwambia kijana huyu na kusema, na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake.
Amen.
Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya, mtoto wa Mungu.
Amen.
Nabii Zekaria anapata ujumbe kutoka kwa Bwana wakati aliinua moyo wake juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye malaika akamtokezea mahali pale, akapata kusikiza mazungumzo ya malaika mahali pale. Kuna kijana mmoja akawa yuenda kupima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yerusalemu ni mimi na wewe, mtoto wa Bwana.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Kuna yule amekupimia kiwango.
Utapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Utaolewa lakini utashika mtoto. Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Utaoa lakini utajenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaishi kwa ndoa lakini itakuwa ni nuksi nuksi, mikosi mikosi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mzee wa boma lakini utakuwa wewe ni makesi makesi kila kukicha. Umewekewa vipimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale wamekuja kutuwekea vipimo, wale wanafiki, wale wachawi, wale wasiopenda mema ya Mungu. Atukuzwe Mwokozi. Asubuhi ya leo Mungu anatuma ujumbe. Mungu anatuma neno lake. Ni kwa ajili yako mimi na wewe, kwamba Yerusalemu, wewe mtoto wa Mungu, hakuna mipaka kwako, hakuna sinyenge, hakuna ukuta, hakuna vikwazo, hakuna misingi mbele yako. Maana Bwana anafanyika kuwa kuta la moto. Haleluya! Utakuwa mji wa utukufu, utakuwa wa kupanuka, utakuwa wa kuongezeka, utakuwa wa kunawiri katika jina la Yesu. Haleluya, mtoto wa Bwana. Hili silo neno la Magdalena, sijaandika Biblia hata siku moja. Neno la Bwana linakukujia wewe mtoto wa Mungu. Ule umeketi, Mungu anatuma ujumbe kwako, ananena akisema kwamba neno lake linapofunuliwa linakuwa nuru ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ile upofu uliokuwa nayo, ukiangalia na kuhangaika, ukihangaika ukisema mbona visiki, mbona pingamizi, mbona ninafanya biashara lakini sio faida. Mungu anasema sikia neno langu, sikia neno langu, niamini neno langu, maana mimi ndiye niliyekufanya, mimi ndiye niliyekuumba, mimi ndiye niliyekuweka katika nchi hii. Ninasema katika hiyo ndoa, ninasema katika hiyo biashara, ninanena kwa ajili ya hiyo huduma, ninanena ni kwa ajili ya hiyo ndoa. Utapungua, utapungua, bali utanawiri, bali utapanuka, maana kinywa cha Bwana kimenena. Haleluya! Aliyekufanya, aliyekutengeneza ni Bwana. Haleluya! Aliyekutengeneza na akakufanya jinsi ulivyo ni Bwana. Hakuna mkono wa mwanadamu, hakuna mikono ya mizimu ilichangia katika pumzi yako. Ni Masihi Yesu Kristo peke yake ana haki ya kunena juu yako. Pokea neno la Bwana, pokea neno la Bwana, pokea amri ya Bwana. Ametumana, ametuma malaika wake. Ni kwa ajili ya wewe mama, ni kwa ajili ya wewe mzee, ni kwa ajili ya wewe kijana. Wacha kuhangaika, hatuishi tu kwa kuona, tunaishi kwa imani, tunaishi kwa imani. Haijalishi hali zinanena nini, haijalishi wanadamu wananena nini, neno la Bwana limetoka, neno la Bwana halirudi bure. Baba anasema utaongezeka, utapanuka, hakuna mipaka tena, hakuna ukuta tena, hakuna vikwazo tena, maana alikuumba ukaongezeke kutoka kiwango hadi kiwango. Haleluya, mtoto wa Bwana, inua imani tu, inua imani tu. Wamekuchezea shere, wanakuhangaisha huku na huku, ukifikiria umeponea, unaona majaribu. Majaribu hayana budi kuja, lakini ni mitihani tu kuangalia imani yako. Tengeneza imani yako na Bwana. Watanena mengi, watafanya mengi, watakuita katika machunguri zao, watakuita katika mizimu yao, watanena yale walionena, lakini atukuzwe Mungu muumba mbingu na nchi, maana yeye pekee ndiye aliyekufanya, yeye pekee ndiye aliyekutengeneza, yeye ndiye anajua mwanzo wako, yeye ndiye anajua mwisho wako. Akinena hakuna wa kupinga. Atukuzwe Mwokozi. Nisomee kuanzia mstari wa 14, twende haraka haraka, mtoto wa Mungu. Hii ahadi ilitamkiwa nani?
Amen.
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 Zekaria 8 kuanzia 14 inasema, maana Bwana wa majeshi asema hivi, kama vile nilivyoazimia kuwatenda ninyi mabaya baba yenu waliponikasirisha, asema Bwana wa majeshi, wala mimi sikujuta.
Amen. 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 Amen.
Vivyo hivyo nimeazimia katika siku hizi kutendea Yerusalemu mema na nyumba ya Yuda pia, msiogope.
Amen. Amen.
Amen. Haya ndiyo mtakayoyatenda.
Haya ndiyo mtakayoyatenda. Ewe Yerusalemu, wewe mtoto wa Mungu
Samahani.
Amen.
Haya ndiyo kila mtu na aseme kweli na jirani yake.
Amen. Kila mtu na aseme kweli na jirani yake.
Amen.
Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya!
Amen.
Nena kweli kwa jirani yako.
Amen.
Nena Yesu kwa jirani yako.
Amen.
Unapomkaribia mkaribie kwa neno. Unapomrekebisha mrekebishe kwa neno.
Amen.
Unapomkumbusha mkumbushe kwa neno.
Amen.
Unapomfundisha mfundishe kwa neno.
Amen.
Unapomfariji mfariji kwa neno.
Amen.
Weka neno mbele. Mungu anasema mweke Yesu mbele.
Amen. Amen.
Amen.
Hukumuni kweli na hukumu ya amani malangoni mwenu, wala mtu wa kwenu asiwaze mabaya moyoni mwake juu ya jirani yake, wala msimpende kiapo cha uongo, maana hayo yote ndiyo niyachukiayo, asema Bwana.
Amen. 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 Tusishuhudiane uongo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usisimame ukasema nimemuona na macho yangu na hukumuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi. Tuwe watu wa kunena kweli.
Amen.
Tuwe watu wa kupitisha hukumu za haki na hukumu za kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimwazie mwenzako vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuwe na chunguri katika moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuwe mchawi kanisani Yerusalemu. Mungu anakuhitaji. Ahadi yake ile yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema simama na Yesu. Anasema simama na neno.
Amen.
Anasema simama na neno.
Amen.
Simama na njia za kweli.
Yes.
Simama na njia za haki.
Yes.
Ukamwona akikutendea, akikuondolea mipaka, akikuondolea visiki.
Amen. Yes. Yes.
Wanasema utasomesha tu, lakini hawatapata kazi.
Yes.
Wanasema umefanya kazi ya nyumba, ukimalizia kusomesha mtoto unamuingiza katika kazi ya nyumba. Mungu ananena nawe mama.
Yes.
Mungu ananena nawe mama.
Yes.
Hiyo mipaka si yako. Ametuma ujumbe, ametuma ujumbe.
Yes. Yes.
Utapanuka, utanawiri, utaongezeka, maana kinywa chake kimenena.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen.
Maana kinywa chake kimenena.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kinywa cha Bwana, neno la Bwana halirudi bure. Neno la Bwana halirudi bure. Upatikane mmoja atakayeamini hili neno.
Yes.
Maandiko yananiambia Ibrahimu aliamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuwa yule atakayekurithi wewe, lakini mtoto ambaye atatoka katika kiuno chako hakika ndiye atakayekurithi.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maandiko yanazidi kuniambia Ibrahimu aliamini neno, aliamini hilo neno.
Amen.
Maana maandiko yanasema neno ndio iliyomjia Ibrahimu, ilimtoa nje, ikamwambia tazama juu, tazama juu, angalia hizo nyota, jaribu kama unaweza kuzihesabu, maana kizazi chako, maana uzao wako utakuwa wingi kama hizo nyota.
Amen. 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 Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe, atukuzwe Mwokozi.
Amen. Amen. Amen.
Wakati Yakobo aliachana na ndugu yake Esau, Bwana Yesu asifiwe, akaenda kwa Laban.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Alipoingia kwa Laban, neno likawa hai.
Yes. Amen.
Neno lililonenwa kwa Ibrahimu halikuweza kujificha, neno lilichipuka.
Amen. Yes. Amen.
Ibrahimu, Yakobo akaanza kupanuka mahali pale, akaanza kuongezeka.
Amen. Amen.
Hata Laban akimpigia shere, akimfanyia hila, Yakobo alizidi kuongezeka, Yakobo alizidi kupanuka, maana babu yake alimwamini Bwana, babu yake aliweka agano na Mungu, na hilo neno likawa hai.
Yes. Yes. Amen. Yes. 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 Amen.
Wacha neno likawe hai ndani yako Bwana, mtoto wa Mungu.
Jina la Yesu.
Neno la Mungu likawe hai ndani yako, likaonekane, likazidi, maana kinywa cha Bwana kikinena, haleluya, hakuna wa kupinga, maana vyote vilivyomo ni kazi ya Bwana Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Akinena amenena, amesema hakuna mipaka.
Amen.
Sijui mpendo unapitia nini leo, tarehe 1 mwezi wa 12, mwezi wa mwisho tunaenda kupitisha mwaka.
Yes.
Yesu, maana amekuwa mwaminifu, maana amekuwa mweza, kinywa chake kimenena kuanzia Januari mpaka sasa tumefika Disemba, kinywa chake kinazidi kunena. Wakupinga hajapatikana, wakukanusha hajapatikana, katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amini tu Bwana, mtoto wa Mungu, amini tu Mungu, mwamini Yesu anaweza, haijalishi ni nini geni mbele za Masihi, ni nini gani mbele za Masihi.
Yes.
Kama ni tasa walikuwepo na walishika mtoto, neno linatuambia haleluya.
Yes. Amen. Amen.
Waliolaaniwa walibarikiwa, waliokuwa wanapagawa na mapepo waliachiliwa wakawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ngumu mbele za Masihi?
Amen.
Anaitwa mti wa mafuta, alipakwa mafuta kwa ajili yako.
Amen. Yes.
Isaya 61 inasema alitiwa mafuta kwa ajili yako.
Amen.
Mafuta hiyo haikuwa ni ya urembo, mafuta hiyo ilikuwa ni ya wokovu.
Yes. Amen.
Upako huo ulikuwa ni wa ukombozi, ili wewe mtoto wa Mungu ukapate kuishi kwa nuru, ukapate kuishi ukiwa uhuru katika jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Yakobo alipoondoka kwa Labani akarudi kwa Esau ambaye alikuwa na kisasi naye, lakini Roho wa Mungu akatiisha Esau mahali pale. Maana kinywa cha Bwana kilikuwa kishanena, kinywa cha Bwana kilikuwa kishanena.
Amen. Amen.
Aliogopa tamuua, lakini alikuwa mtiwa mafuta, na aliyetiwa mafuta hakuna wa kumgusa, hakuna wa kumgusa, maana amezungirwa na ukuta wa moto.
Yes. Yes.
Ukimkaribia unachomeka mahali pale. Haleluya, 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 haleluya. Atukuzwe Mwokozi, atukuzwe Mwokozi.
Amen. Amen.
Wakati Yakobo kizazi chake, ndugu zake Yusufu walimgeukia, haleluya, na wakamtupa Misri kama mtumwa.
Amen. Amen.
Haleluya, lile neno halikuweza kufichika.
Amen.
Haleluya, halikuweza kufichika.
Amen. Yes.
Akiwa kwa Potifa kule, neno halikuweza kufichika, maana ilimlinda kutokana na ule mwanamke.
Yes.
Alipokuwa gerezani mahali pale, neno halikuweza kufichika.
Yes.
Maana walimkumbuka mahali pungua.
Amen.
Maandiko yananiambia alipanuka, aliongezeka, akawa mkubwa.
Yes. Yes. Yes.
Mtu aliyekuwa mkubwa juu yake ilikuwa tu ni yule Farao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kinywa cha Bwana kilikuwa kimenena.
Yes.
Israeli wa leo ni mimi na wewe. Kinywa cha Bwana kimenena.
Yes.
Kinywa cha Bwana kimenena.
Amen.
Nani atakayeamini neno la Bwana?
Yes.
Nani atakayepokea neno la Bwana? Maana neno ni juu yako, kwa ukombozi wako, familia yako na jamii yako.
Amen.
Ukamwamini Bwana.
Amen.
Ibrahimu alimwamini Mungu.
Yes.
Ibrahimu alimwamini Mungu, akasimama katika ile imani na kizazi chake kilizidi kupanuka.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Mandugu zake Yusufu wote waliposhuka Misri, walipoingia mahali pale, hakika yule Farao alipokufa, wao walizidi tu kunawiri.
Amen.
Haleluya! Kwa sababu ya kinywa cha Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wakazidi kuongezeka mpaka wale Wamisri wakaangalia wakasema, hii sio kawaida, hawa ni wageni mahali hapa. Ni waje wanazidi kuongezeka, wanazidi kunawiri, wanazidi kupanuka, na huku ni kwetu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kinywa cha Bwana kikinena juu yako, ni wewe tu uliamini lile neno, hakuna effort nyingine.
Amen.
Ni wewe tu upokee lile neno.
Amen.
Ya nini?
Yes.
Haijalishi mbele yako unaona nini.
Yes.
Unatembea kama kizazi cha Ibrahimu, unatembea kama aliyebarikiwa, na kesho yako Mungu anaenda kuifunua, anaenda kuiachilia, na utaiona jinsi Ibrahimu alivyoiona.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Alipotazama juu, akaangalia nyota, akashindwa kuhesabu, akaambiwa kizazi chako kitafikia huko, akamwamini Bwana.
Yes. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Wako watu watakaomwamini Mungu, wako watu wataweka imani yao kwa Bwana, wakasema kwamba ninakubali kwamba mimi sina ukuta tena, hakuna singenge mbele yangu, hakuna roadblock katika masomo yangu, hakuna ukuta katika ndoa yangu, hakuna singenge, hakuna mipaka.
Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Yes.
Nitapenya, nitapenya kwa ndoa, nitapenya kwa huduma, ninapenya kwa biashara, ninapenya kwa kazi,
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Tunapenya. Tumefika Disemba. Tumefika Disemba. Haleluya. Tunapenya. Tunapenya. Wacha wakasikie. Wacha wakapate habari. Tunapenya. Kataa. Lakini Mungu akanena tu. Akasema kuna mipaka. Walisema 2024 ndio mwisho wako. Umefikisha Disemba. Unapenya. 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 Unapenya na baraka zako. Hakuna kukuzuia. Amesema yeye pekee ndiye atakuwa ukuta wa moto. Haleluya, haleluya. Yeye pekee atakuzingira na moto. Yoyote anakukaribia anachomeka kama inzi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna Yakobo na kizazi chake walipokuwa kule Misri, wakiwa wanaongezeka, kukaingia wivu, wakaanza kudhulumiwa, wakifanyishwa kazi. Haleluya. Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu. Katika huko kufanyishwa kazi walijazwa nguvu. Badala ya kudhoofika, badala ya kuchoka, badala ya kupungua, walipanuka, waliongezeka, walinawiri. Mpaka Farao akaingia wivu, akasema tutawaua kizazi cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Akasema waume wote wanaozaliwa watauliwa. Mungu ni nani? Sema Mungu ni nani? Mungu ni nani? Akaleta Musa, akamwingiza katika hiyo hiyo nyumba ya Farao. Akamwambia Farao, lea huyo mtoto, lea hiyo silaha, ifundishe hiyo silaha, maana ndio inakuja kukuangamiza. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Akiazimia kuwaua, alilea, alimlea na akamhifadhi, akatengeneza silaha peke yake, akainua silaha ije kuharibu yeye. Haleluya! Akawa mahali pale akikataa, akikataa, akisema sitawaachilia, sitawaachilia. Mwisho wa siku, Mungu ni nani? Mungu ni nani? Anaitwa Mungu wa Ibrahimu, anaitwa Mungu wa Isaka, anaitwa Mungu wa Yakobo. Akinena halirudi bure, halirudi bure. Alisema utawaachilia, aliwaachilia, kuachilia, aliwaachilia, kuachilia. Hata wewe unaachiliwa, haijalishi amekushikilia muda gani, hata wewe unaachiliwa. Uwe mzee mahali hapa, unaachiliwa. Haleluya! Ukapenye ukapenye katika jina la Yesu. Tubarikiwe sote watoto wa Mungu.